Inakuwa, lakini bila kuiacha private sector. Naomba nikwambie ndani ya wizara kwa sasa huo ndio mwelekeo wetu, tukiwa tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba private sector kwetu sio washindani. Private sector ni wadau katika kuhakikisha tunashirikiana pamoja kuilinda, kuiimarisha na kuiendeleza sekta ya afya. Kwa hiyo huo ndio mtizamo wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetembea sana katika ulimwengu huu, hata sisi pia katika maandishi, taarifa, tafiti ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi pale wizarani, jambo moja tulilogundua kwenye mataifa yaliyopiga hatua kwenye sekta ya afya ni kwamba private sector na sekta ya umma walifanya kazi kwa pamoja, na hivyo matunda yameweza kuonekana. Mifano ipo, ukienda nchi kama ya India, hospitali zinazofanya vizuri ni hospitali za serikali, lakini kuna hospitali kubwa za private ambazo nazo zinafanya vizuri na zimeweza kuvutia sana tiba utalii katika mataifa hayo yaliyoendelea. Hatuna haja kama Tanzania kuendelea kuwa kama kisiwa, tutajifunza kutoka kwa wenzetu na tumeendelea kupata elimu iliyo bora sana ya uzoefu kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kabisa, kwa maelekezo ya serikali tunaomba private sector watulie, lakini tuanze kuungana mkono, tusafiri pamoja, tuisimamie sekta ya afya na tuhakikishe inakuwa kwa haraka kama ilivyofanyika kwenye mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo hilo jambo tunalipa uzito mkubwa sana na tutaendelea kulifanyia kazi pamoja na yale mengine ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lakini na wananchi wa Tanzania wamekuwa wakitushauri, tunahakikishia hatutawaangusha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.